China imeonyesha upinzani wake kwa kikomo cha bei ya mafuta ya Russia siku ya leo Jumatatu, baada ya kundi la mawaziri saba wa fedha kukubaliana wiki iliyopita kuweka kiwango hicho ili kupunguza mapato ya vita vya Moscow nchini Ukraine. China imekataa kulaani uvamizi wa Russia dhidi ya Ukraine na haikutarajiwa kuunga mkono hatua hiyo, kutokana na wasiwasi wake juu ya usalama wa nishati ambayo inategemea zaidi uagizaji wa mafuta kutoka Russia. Mafuta ni moja ya bidhaa za kimataifa na ni muhimu kuhakikisha usalama wa usambazaji wa nishati duniani. Mao Ning, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje, aliambia mkutano wa kawaida na waandishi wa habari. Tunatumai kuwa nchi zinazohusika zitafanya juhudi za kiujenzi ili kupunguza hali hiyo kupitia mazungumzo na mashauriano na sio kufanya kinyume, aliongeza. China imekuwa mmoja wa wanunuzi wakubwa wa mafuta ya Russia yenye punguzo kubwa, huku Ulaya ikipunguza uagizaji wa mafuta kutoka nje. Russia ilikuwa muuzaji mkuu wa mafuta wa China kwa muda wa miezi mitatu hadi Julai, kwani wasafirishaji wake huru waliongeza ununuzi wa bidhaa zilizopunguzwa bei, huku wakikata usafirishaji kutoka kwa wauzaji hasimu kama vile Angola na Brazil. Uagizaji kutoka Russia katika miezi saba ya kwanza ya mwaka ulifikia tani milioni 48.45 hadi asilimia 4.4 kwa mwaka.